Na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam leo imetiliana saini na mkandarasi wa kampuni ya ujenzi ya Eastim kuanza ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 7 katika eneo la kituo cha mabasi cha Makumbusho Kijitonyama na Msasani chini ya mradi wa uboreshaji wa barabara awamu ya kwanza katika manispaa hiyo utakaogharimu shilingi bilioni 22, fedha zitakazotolewa kwa mkopo na Benki ya Dunia kupitia mradi wa DMDP.
Akizungumza mara baada ya kukagua barabara kadhaa ambazo ziko katika hali mbaya katika eneo la Makumbusho, Meya wa Manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta amesema barabara hizo zitajengwa kwa kiwango cha lami nzito na kuwataka wananchi waliojenga ndani ya hifadhi ya barabara kutoa ushirikiano mara ujenzi utakapoanza.
Tukasema leo hatusaini ofisini, tunakuja kusaini hapa site ili mkandarasi atuelewe kilio chetu kwamba zimekuwa zinajengwa barabara zinakaa mwaka mmoja, ile barabara haionekani tena. Sasa tunataka kumwambia mkandarasi leo tuna sign site, tunategemea barabara hii itakaa miaka mingi na tunategemea barabara hii itaisha ndani ya mwaka mmoja.
Tunategemea hizi barabara kama ambavyo mstahiki amesema zitakuwa na miundo mbinu yote rafiki kwa matumizi kwa watumiaji wote wa barabara. Tumezoea barabara nyingi zina matumizi mamoja, huwa tulikuwa tunafikiria sana ni magari tu yatumie, lakini huwa tuwajali sana watumiaji wengine, kwa mfano watembea kwa miguu. Kwa hiyo barabara hizi ni kwamba zitakuwa na watembea kwa miguu maeneo yao ya kutembea, kutakuwa na mifereji ya kutoa maji, sio inayosimamisha maji, kutakuwa na taa za barabarani na hiyo corridor na maeneo yote ya vivuko ambapo tunaona hapa pengine kuna wananchi wanataka kuvuka, basi tutakuwa tunawekea zile zebra crossing.
Meya Sitta amesema mradi wa pili utaanza mwezi Machi mwakani ambapo utahusisha barabara ya Makanya Tandale Kisiwani kilomita 5.1, Kilongawima kilomita 1.8, ambapo mkandarasi wa ujenzi huo amewahakikishia wananchi kuwa barabara hizo zitajengwa katika viwango vinavyokubalika. Naye mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi ameiambia Channel 10 watahakikisha ubora na viwango vya ujenzi wa barabara vinakuwa vyenye kukubalika.
Ya mwezi moja natakiwa tuwe ameshaanza kazi. Tuliwahi kusubmit program ya kufanya kazi, tutafata program hiyo hiyo. Barabara tano zote tunatakiwa tuwe tumemaliza ndani ya mwezi wa 12 na tutamaliza, wala hatuna shaka.
Kwanza, wakandarasi wote ambao walituharibia miundombinu yetu ndani ya muda wa uangalizi, kabla ya muda wa mkataba kuisha, tumeagiza manispaa wasipewe tena kazi za kujenga barabara katika manispaa yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.